Bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwana michezo, lakini pia wewe mpenda soka. Lakini nikukumbushe tu ambaye ndo anatembelea channel hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiende kupitwa, unatakiwa kufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka kama subscribe chini ya video hii, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kufanya hivyo basi utakuwa umejiwekea uhakika kupata ujumbe wa kazi zetu kwenye simu yako ya mkononi kila utapokuwa unaziweka hewani. Lakini pia unaweza ukacomment chini ya video hii ukatuambia au unatazama taarifa hii ya kimichezo ukiwa unatokea mkoa gani. Pia bwana, hivi karibuni msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally aliweza kuposti posti ambayo iliwaacha mashabiki wa klabu ya Simba njia panda. Bwana ameweza kumposti Jean Baleke na akasema, naona mnafurahi taarifa za kuondoka Baleke, ni wataarifu tu Baleke atarejea hivi punde baada ya kupata hati yake mpya kusafiria, maana passport, na atajiunga na timu hiyo Uturuki kwa pre-season. Lakini niwaambie tu kama mkiamua kumuondoa Baleke nyewe ndio mtaathirika zaidi, maana tutachukua huyo mkongo mwenzie aje kuziba nafasi. Sasa hii imeleta maswali mengi sana kwamba je, Jean Baleke ndio kwa heri bye bye katika kumshuhudia kwenye klabu ya Simba akicheza msimu ujao, na huyo mkongo mwenzake ni mkongo yupi huyo? Unaweza kaona hii inaweza ikawa ni taarifa ambayo ya kumkosa Jean Baleke katika msimu ujao. Nadhani hii itakuwa pia ni mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wao walikuwa wanategemea kumshuhudia Jean Baleke akionyesha uwezo wake zaidi katika msimu.